Sifa. Haleluya. Nashukuru madhabahu na mtumishi kunipa kibali hiki cha kusimama na kunena mausia ya Mungu, na kwa sababu mimi tu ni chombo, nauliza Roho Mtakatifu tu akanitumie kwa utukufu wa jina lake, na Roho wa Bwana akupe masikio ya ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mwaka huu wa 2026 ni mwaka ambao tunahitaji Mungu atutumie kwa kiwango cha kipekee. Inakupasa ujue kana kwamba Mungu anakutamani. Mungu anakuaga na wivu na maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa mwana katika ufalme, Mungu anakuaga na wivu na wewe. Na wakati Mungu amekuwa na wivu na wewe, lazima ukubali ule wivu na wewe uingie ndani ya ule wivu ili Mungu akutumie. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika mwaka wa 2026, kama Mungu alikuita na akakuteua, naomba usikie hii. Kama Mungu alikuita na akakutenga, kwa maana walioitwa na wajatengwa, lakini kuna wale wameitwa na wametengwa. Mungu amewaweka wakfu kwa ajili ya kazi yake. Masikio ya kiroho, msikize Mungu, tenda makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu, naye atajitukuza katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Narudia tena, kama Mungu amekuita na amekuteua akakutenga, kuna vitu vya kuitwa na kutengwa na kuna vitu vya kuitwa na kuwekwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu Mungu huitana na akatenga na akatia mafuta kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi ni uombe, haijalishi ni kuongoza kanisa, haijalishi ni kucheza keyboard, haijalishi ni uimbaji, kile Mungu ameweka ndani yako kitunze, naye Mungu atajitukuza katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini zaidi ya yote, kusikia sauti ya Mungu. Utakapomsikia Mungu na utakapotii Mungu, Mungu atatenda. Mhubiri wa kwanza ameongea mambo makubwa sana. Wakati Uzia alikufa, mfalme alimuona nani? Isaya alimuona. Sijui ni nani Uzia katika maisha yako. Uzia anaweza kuwa ni kutotii sauti ya Mungu. Uzia anaweza kuwa ni kutokuwa na imani thabiti. Uzia anaweza kuwa ni roho ya ubishi katika ulimwengu wa roho. Umeomba maombi mengi, lakini roho ya upinzani inapinga, inazuia. Umekata tamaa. Katika maombi haya ambayo tuko nayo, ya kupasa kujua kudili na roho ya upinzani ambayo ilimzuia wakati Danieli alipokuwa akiomba, maombi yake yalijibiwa siku 3. Lakini katika maombi yake roho ya upinzani ambayo ni ya Uajemi ilikamata mbingu na anga ikafunga majibu ya maombi. Kwa hivyo ya kupasa kujua kana kwamba wakati huu wa maombi ni wa kudili na hizo falme, ili majibu yetu yajibiwe, ili maombi yetu yapate majibu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hiyo ilikuwa ni utangulizi tu kwa ajili ya neno. Ningeomba tu msomaji wetu utusomee Isaia 40 27 to 30. Isaia 40 27 to 30.
Kitabu cha Isaya mlango ni wa 40
27
mstari wa 27.
hadi 30.
Mbona unasema, e Yakobo? Mbona unanena, e Israeli? Njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama Watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Asante.
Father, in the mighty name of Jesus Christ, we want to pray for the word. May your servant, King of Glory, receive a fresh anointing in the name of Jesus. Maneno ya kinywa chake yatoke kama kalamu inayoandika vizuri. Naomba mtiririko wa maneno ya Roho Mtakatifu kadiri ulivyokusudia, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Asante. Mpatie Yesu makofi mazuri. Leo tu nilikuwa nataka tuzungumze jambo moja ambalo mara nyingi limekuwa ndani yetu hakuna, kuwa na nguvu za Mungu. Kwa sababu tunapokosa nguvu za Mungu katika maisha yetu, huwa tunaingia katika majaribu na mambo mazito. Lakini wakati nguvu za Mungu ziko ndani yako, utaelewa wakati majira yanakuja na wakati majaribu yanakuja, na zile nguvu zinakuinua. Zile nguvu zinakupa kupambanua nyakati na majira, kwa sababu Mungu mwenyewe anajiita mwenye nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu yeye ni mwenye nguvu na sisi ni watoto wake, yatupasa kujua kana kwamba yatupasa kujazwa kwa nguvu zake na kwa uwezo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika maombi haya ambayo ni maombi ya siku 21, tunamaliza Sunday ambayo ni Sunday ijayo. Wakati watu wamekuwa wakiongea mbele na mhudumu wa kwanza akihudumu ameongea mambo ya maombi na mambo ya nguvu. Nikamuuliza Roho Mtakatifu, unataka kusema nasi jambo gani? Na kwa sababu ndiyo message ambayo Roho Mtakatifu alinipea kana kwamba yatupasa sisi kujazwa na nguvu za Mungu ili tupate kuwa na ushindi wa kushinda kila aina ya jaribu katika mwaka wa 2026. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mtu mdhaifu ana uwezo wa kushinda. Mtu aliyekuwa na moyo wake uko mdhaifu, hauna nguvu, anaweza shindwa, anaweza jikwaa, anaweza ondoka katika mausia ya Mungu. Lakini mtu ambaye Mungu amemjaza nguvu zake, yule mtu anakuaga anasimama imara. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu tunapoangalia katika maandiko, watumishi wengi pasipo nguvu za Mungu walikuwa wanashindwa. Lakini wakati walipokuwa wanakumbuka na kwamba sina nguvu za Mungu, na anajitenga, anamtafuta Mungu, anaita Mungu, anamjaza nguvu, Mungu anampa nguvu tena za kutoka na kuanza safari. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na katika maombi tunaweza kuwa tuko na mahitaji mengi ambayo tumeyaombea na bado tunaendelea na kuombea. Lakini Mungu anataka mwaka huu ujazwe na nguvu zake. Kwa maana nguvu za Mungu hutenda ishara na miujiza ndani ya Wakristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa ukisoma mstari wa mwisho 30, dada Ngina,
Mstari wa 30.
30 wa mwisho.
Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Mstari wa 31. Bali wao wamngojeao Bwana
Biblia inasema mbali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya,
watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai,
watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka,
watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Huyu ni mtu aliye na nguvu. Maana mtu ambaye ana nguvu anaweza tembea akazimia. Mtu ambaye ana nguvu anaweza kimbia akachoka akaanguka. Lakini mtu aliye na nguvu katika hali ya maisha ya Kristo hupiga mbio pasipo kuchoka na pasipo kuzimia na pasipo kukata tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika maombi haya tuko nayo, nguvu hupatikana katika maombi. Kwa nini mwaka huu kumewekwa maombi ya mfungo? Ili upate nguvu za kutembea katika mwaka huu. Kwa sababu pasipo maombi mara nyingi Mkristo huzimia na uchoka. Na ndiposa katika mfungo huu.
Tuko na mambo ambayo tunayaombea. Wewe ujiombee kama vile ombi la kwanza tunapoenda kumaliza. Mungu akujaze nguvu na uweza wa kushinda katika mwaka huu, wa kukamilisha katika kila hitaji ambayo Mungu anakusudia kutimiza ndani yako na wewe umeipeleka mbele yake. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu hupatikana katika maombi. Afya hupatikana kwa sima, kwa nyama, kwa mkunde, kwa kideri. Kuna wale wanapenda makanda, wanachemsha goduni na maharagwe, kwa maana iko na nguvu sana, wanakula wanapata. Lakini nguvu za rohoni na nguvu za Mkristo hupatikana katika maombi.
Amen.
Ibada ya Sunday ambayo ijayo tuko na ibada ya shukurani, kutoa dhabihu zetu. Katika kufunga na kuomba na kutoa sacrifice, unapata nguvu za kupaa na kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa katika mwaka huu tunatamani wewe na mimi, wewe na Mungu mnajuana, si ndio?
Yes.
Inaweza kuwa leo mimi Reverend na Mcharo hatujuani sana kiroho, lakini mimi na Mungu katika roho tunajuana sana.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jinsi utakavyojipeana kwa Mungu, wacha mwanadamu. Unajua mara nyingi tunapenda kutegemea watumishi kana kwamba watuombee. Ukishikwa na jambo simu, pastor unajua, pastor unajua. Niambie, pastor amekuwa busy wiki nzima na amekuwa ameshikana na si mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ulijiombea? Ulimpigia simu ukiwa wakati ulipata mahitaji? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye amewekwa kama mwakilishi katika ufalme wa mbingu, lakini wewe Mkristo una nafasi kubwa ya kusongea mbele za Mungu na kumwambia Mungu, ninaomba nguvu mpya.
Amen.
Katika mwaka huu unahitaji uweza.
Yes.
Unamwomba Mungu akujaze kwa Roho wake Mtakatifu ambaye ndiye nguvu yetu, ambaye ndiye uweza wetu, ambaye ndiye mamlaka yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu tunapokuwa na nguvu za Mungu na uweza wa Mungu ndani yetu, tunapiga nguvu za giza, tunaziangusha.
Amen.
Tunapiga madhabahu ya ukoo, tunayatoa kando. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nikuulize swali. Huyu Reverend Gichuru na hawa watu wote, kila mtu ametoka kwao na damu za kwao na madhabahu za kwao na maroho za kwao mpaka na mizimu ya kwao. Yesu apewe sifa.
Amen.
Alafu yeye anapigana na hizi nguvu zote na wewe umerelax. Naye Hosea pia na yeye ako na madhabahu ya kwao ambayo anadili nayo. Ako na madhabahu ya uzao wa tumbo lake anadili nayo. Ako na madhabahu ya kwa mke wake anadili nayo. Je, kana kwamba hatuna nguvu na kama hatujamwombea na kama hajasimama ana nguvu, je, ufalme wa giza si utatupiga ututawanye? Lakini tunapodumu katika maombi, tunapokubali kujitenga, unajua tunapenda maombi ya umoja sana, lakini wiki mzima, je, niambie, mimi sijawahi ona Solvin mwaka huu, ndo nimemuona leo.
Yes.
Mimi sijawahi ona Madam Catherine mwaka huu, nimemuona leo. Heri mama nilimuona mwaka huu. Reverend sijawahi muona mwaka huu, ndio nimemuona leo. Si ni mtu aongee moyo wake. Si kuja, hatujakutana mahali popote. Hata ni heri Victor tulikutana, tukaenda kwa mchungaji nyumbani, tukashinda huko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wewe uko na Mungu kila wakati. Na wakati uko na Mungu, je, mnaongeleshana nini na Mungu? Kwa sababu katika hali ya kuongeleshana na Mungu na kusongea mbele za Mungu, kuna vitu Mungu atakwambia. Maana kuna watu katika maombi wameambiwa vitu vikubwa. Mimi tangu na ya Mungu amekuwa akinizungumzia Roho Mtakatifu, akinieleza, akiniambia kana kwamba yawapasa kujitenga, ujipase, ujitenge, unitafute mimi Mungu nionekane kwako.
Amen.
Si lazima Hosea ahusike ili nionekane, lakini wewe ujitenge, maana una nafasi. Wakati ulifanyika mwana, una kibali cha kusonga mbele za Mungu. Na yale ambayo huyawezi, naye Mungu kupitia mtumishi anakamilisha.
Amen. Oh, yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Je, katika mfungo huu umejitenga? Najua wengine wako job mchana wote, sijui kama usiku unachukua nafasi ya kusongea na kusemezana na Mungu.
Sijui kama mchana una nafasi yako. Kuna watu wanaingiaga maombi ya saa 9 mchana, mtu anajitenga 1 hour, anaongeleshana na Mungu, anamwambia Mungu, ninataka hii, mfalme, nimefika hapa. Na katika maombi Mungu anakuambia na mimi nataka nifanye hii ndani yako. Kuna watu usiku wanaamka, wengine saa 6, wengine saa 7, wengine saa 8, ili watafute uso wa Bwana. Mwaka wa 2026 Mungu anatamani akujaze kwa nguvu zake, utembee kwa uwezo wa nguvu zake. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna kitu Roho Mtakatifu alikuwa akinizungumzia tangu mwaka huu uanze. Akaniuliza Roho wa Mungu kana kwamba nguvu zangu ndani yako ziko na kipimo, ziko na kiasi gani ndani yako? Kwa sababu mara nyingi tunampimia Roho Mtakatifu. Unaweza sikia sauti ya kuomba Sullivan na ukasema, sasa customer wamejaa, hivi kweli mimi nitaenda kuomba? Katika hali wakati Roho Mtakatifu tukizungumza na tukiongeleshana, akawa akiniambia kana kwamba wakati sauti yangu inapoongea kana kwamba fanya jambo fulani, hata kama ufalme wa giza umeinuka wa kwenu unaongea, jitenge tu, chukua dakika 5, mwambie nimekuja nizungumzie. Hata mara nyingi katika kazi mimi hufunga ama nikasimamisha customer, nikasema haya sio masaa ya kuuza, hii ni masaa ya kuendana kuongea na Mungu, kwa sababu kama ni mwaka jana nilipiga pori sana, hata mchungaji anajua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu si kuingia katika maombi, na wakati umekosa maombi nguvu za Mungu huisha. Wakati katika maombi uombi, nguvu za Mungu huwa zinashuka, kwa maana maombi hujaza nguvu, kwa sababu maombi ni Mungu mwenyewe, ni Roho Mtakatifu mwenyewe, na wakati anaomba ndani yako anakujaza na nguvu. Haleluya! Lakini unapokosa maombi, kama vile tunaingia Sunday to Sunday, Mungu atusaidie, kwa sababu Sunday to Sunday wengine wanakaa wiki 3 hawajaingia, unanyonya unanyonya unabaki. Reverend alituambia uinue madhabahu, sijui kuna mtumishi aliomba akasema kuinua madhabahu kwa nyumba yako. Kuna mtu hajawahi inua madhabahu kwake, yeye anangojeaga leo Sunday akuja aombe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vile haiwezi bebwa ikapelekwa Kamtonga, hii tungekuwa hatukosi maombi ya mchana, maombi ya asubuhi, maombi ya usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Kwako una madhabahu ambayo umetenga katika nyumba yako. Unapojitenga, Mungu hushuka kwa nguvu zake na kukuhudumia. Kana uboyawe kitandani, unaomba ukiwa kwa kitanda, unasinzia mpaka unalala. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Tunakula hatukomi, lakini kuomba tunakoma, kuomba tunazuia. Lakini siwezi kukulaumu wala nijilaumu. Roho ya upinzani hufanya kazi. Lazima upigane na roho ya upinzani katika maombi. Useme hii roho imeniwekea limitations za kuomba, imenifanya siwezi songa. Unachunguza kwa familia yetu ni nani alikuwa ameokoka. Sisi kama kwetu, sisi ndio tumeokoka hiyo familia. Kwa hivyo tuna kibarua cha kupigana na ile madhabahu, maana ile madhabahu inakataa maombi, haitaki. Inataka pale kuwe mganga, inataka pale kuwe na mtu ambaye anafanya vitu vya upande ule mwingine walikuwa wanafanya. Kwa hivyo pale lazima kuwe kuna roho ya upinzani inafanya kazi na inazuia. Lakini wakati unadumu katika maombi ya kufunga, kuomba na kutoa sadaka, zile nguvu huyeyuka na kuisha, na Roho Mtakatifu akakaa ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na Roho Mungu anakupa ufunuo. Je, mwaka huu Solving, Roho Mungu anataka ufanye nini? Gladys, mwaka huu mimi Roho Mtakatifu ninataka unifanyie nini? Ninataka utembee aje? Ninataka unitumikie kivipi? Bwana Yesu apewe sifa. Na ninashukuru Mungu kwa maana leo umepatikana. Na ndiposa katika ibada hii Mungu akaachilia nguvu zake katika uwezo wake ndani yako, na hili upate kushinda, kwa sababu pasipo nguvu za Mungu nazo upatikane katika neno na katika kufunga na kuomba, huwezi shinda. Ukiona watumishi ambao wamesimama ni kwa sababu ya maombi, ni kwa sababu wako na nguvu za Mungu.
Nguvu za Mungu hazikuji kwa sababu tumesoma neno sana. Ama Reverend, ni lazima ile neno nifunge, niombe, niweke maji. Watu wengi walipanda na mvua haikunyesha, si ndio? Mahindi zingine hazikumea, zingine zilimea zikakauka, zingine zinang'ang'ana kwa sababu hazijakunywa maji. Na mbegu ilikuwa nzuri kama mimi na wewe katika ufalme wa Mungu, na kwa sababu mvua haikunyesha zinadhoofika, zinakauka. Kwa hivyo ukikosa maombi ya kufunga na kuomba, unadhoofika na unaanza kukauka. Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua maombi hayapendwi. Utashinda ukiomba, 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 ukiomba. Kama Yesu mwenyewe alienda kufunga siku 40 usiku na mchana ili ajazwe nguvu za kumshinda shetani, mimi na wewe ni wapi na wapi? Yesu akawaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa hivyo tusipoomba tutaingia katika majaribu, lakini kwa maana tumo katika maombi, yatupasa kujazwa kwa nguvu za Mungu. Isiwe ni katika mfungo na tuweke maombi chini, bali iwe ni mwanzo wa mwaka wa 2026 kutembea katika maombi. Peke yako ujitenge, tafuta wakati wako na wasaa wako na Mungu. Funga, tafuta Mungu. Tafuta Mungu usiku na mchana katika maombi, naye Mungu atajitukuza. Kuna wengine tumezaliwa katika ulimwengu wa roho kupitia maombi, na pasipo maombi huwa vitu vinasimama. Madam Catherine, leo ukose kuomba wiki moja, utasikia aje? Mimi nikikosa huwa napiga pori ile sijawahi ona, lakini nikirudi nasikia kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Wathesalonike wa kwanza 5:17, msomaji wetu. Na pia tutiane nguvu katika mfungo huu. Tukimaliza maombi tusiache maombi. Ukiwa nyumbani kwako, tenga wasaa wakati wa kutafuta Mungu. Maana pasipo maombi, maombi ndiyo mawasiliano kati yetu na Mungu, hakuna jambo lingine. Wewe unamaliza kuomba, Mungu naye anakuzungumzia kwa neno. Unapata neno na ile neno nalo linakutia nguvu. Ile neno limeshanyweshwa maji ambayo ni maombi, inakuwa inafanya ishara na miujiza ndani yako.
Wathesalonike wa kwanza mlango ni wa 5 mstari wa 17. Ombeni bila kukoma.
Bwana Yesu apewe sifa. Ombeni bila
kukoma.
Ombeni bila Na kwa sababu watu hawaombi na wamo katika maombi, ndiposa hata katika ibada huwa tunasinzia, tunalala.
kukoma.
Kwa maana roho wa upinzani yako hataki usikie neno, unalala mpaka kuna msumutu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni Kikamba ya kule kwetu Kitui. Na uko ibada. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ombeni bila kukoma. Mwaka wa 2026 ni uombe bila kukoma, pasipo kusinzia, pasipo kusema kwamba tulifunga siku 21 napumzika, siombi tena. Hakuna. Lazima hiyo maombi kwanza yakiisha, uyafunike kwa damu ya Yesu Kristo, na umwambie adui hakuna chochote utakachopata katika maombi haya.
Yes.
Na umwambie Bwana, nijaze nguvu tena upya, nipige mbio katika maombi. Hata kama sitafunga, niombe mara tatu kwa siku, ama niombe mara mbili kwa siku, maana niombeni bila kukoma. Tumemwachia Reverend mambo, vitu vyote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aniombee, aombee Anton, aombee Victor, aombee mke wa Amaton na watoto, aende kwa Solvin, niambie akija kumaliza sisi, atajikumbuka. Na wewe hujamwombea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ombeni bila kukoma. Katika maombi kuna nguvu za kipekee. Katika kufunga kuna nguvu za ajabu. Kwa maana maombi hukusanya kila roho zilizo ndani yako. Maombi hupiga kila ufalme ulio ndani yako. Kwa maana maombi ni moto, huteketeza. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi huharibu, maombi huvunja ngome na anga. Bwana Yesu apewe sifa. Je, katika mwaka wa 2026 Tunapoenda kumaliza maombi ya mfungo, unatamani nini mbele za Mungu? Ndiposa maombi yetu mara nyingi tunasema yajibiwi, lakini Mungu huwa anajibu. Lakini kwa sababu tumerelax, roho ya upinzani inakamata, inasema we subiri. Utasema ai, nimeomba na sina jibu. Maombi yamezuiwa, lazima upige anga. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima upige ufalme, kwa maana maombi ni vita. Kwa sababu ukiomba katika ulegevu, kama vile tumeambiwa, wakati roho inatoka utafuta mahali ikatue, na ikitua ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Luka 18:1. Naenda kumaliza, lakini neno ni ujazwe nguvu na Mungu katika uwezo wa Roho Mtakatifu ili ukashinde, kwa maana pasipo maombi hatuwezi, na pasipo nguvu za Mungu tutashindwa. Wale watumishi wengi katika Biblia walishinda, walikuwa wamejazwa nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zilikuwa ndani yao, na nguvu za Mungu husaka kila nguvu na kila mfalme. Maana tunapoishi bila kuomba hujazwa na nguvu za giza, lakini unapoomba zile nguvu za giza huyeyusha na nguvu za Mungu. Mungu akabaki peke yake ndiye anayeishi ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, Luka 18:1.
Akawaambia mfano
Akawaambia mfano
ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Yawapasa kuomba Mungu siku zote, wala tusikate, kwa maana roho ya kukata tamaa iko. Lazima uipinge, lazima uipinge, lazima uizuie, lazima uikatae katika maombi, kwa maana yatupasa kuomba pasipo kukoma. Bwana Yesu apewe sifa. Na huyu ni Yesu aliyekuwa akiongea na wanafunzi wake. Kwa hivyo leo Kristo anaongea na maisha yetu kana kwamba yatupasa kuomba, kwa maana kwa maombi kuna nguvu na uwezo wa kipekee. Bwana Yesu apewe sifa. Katika nguvu hakuna kuzuiwa, hakuna kupingwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unaamka usiku masaa ya kuomba, unasikia kausingizi katamu, hutaki kutoka kwa kitanda. Ambia mwili, wewe kama unaweza baki baki, lakini ninaenda sehemu zangu za kuomba, unatoka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika hali hii ya upinzani lazima uelewe ni roho gani unadili nayo, kwa sababu wakati ule Danieli hakujua kana kwamba ufalme wa Uajemi umesimama katika ulimwengu wa roho, umepinga na umezuia majibu ya maombi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na unamwomba Roho Mtakatifu akupe ufunuo. Je, hii roho ni roho ya usingizi, ni roho ya uzembe, ni roho aina gani? Unadili nayo, nayo huo inaondoka tu, kwa maana maombi ni moto. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi ni moto, huwa inateketeza. Hata maombi ukiyaomba katika roho na ufunuo, kile ambacho nilipata katika mwaka huu ukianza uteketeza aina ya magonjwa na madhabahu. Kuna kitu Reverend nilikwambia tangu niombea akijawahi toka, lakini nilipozama kwa maombi kwisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nikajua kana kwamba kuna watu wamezaliwa katika maombi katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo ukiondoka utapigwa ile hujawahi ona. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wengine wanaishi na neema tu ya mtumishi. Kuna wengine hatuwezi ishi kwa hiyo neema. Ni lazima tuzame, lazima tuombe madamkari, tuzame, tumtafute Mungu katika maombi, tumuite katika maombi, na uwezo wake utujae, na Roho Mtakatifu atupe ufunuo. Haleluya! Kwa maana kuomba katika roho na katika ufunuo kuna mambo ya ajabu ambayo Mungu hutenda ndani ya Mkristo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Warumi 12. Somee tu mstari wa 12, 12:12. Nguvu. Wamngojao Bwana watatiwa nguvu mpya. Tutamngoja katika maombi na katika neno na katika sadaka, na tutashinda katika mwaka wa 2026.
Warumi
12:12.
Warumi mlango wa 12 na mstari wa 12. Kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali Mkidumu.
Yeah. Rudia tena.
Kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki,
Kwa tumaini, mkifurahi katika mambo yote hata yawe magumu, na msubiri
mkisubiri katika kusali, mkidumu.
katika kusali na kudumu katika kuomba.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe Mkristo, ni mara ngapi unaomba mtoto wa Habadansi au watoto wa Reverend Hosea? Ni mara ngapi mmejitenga mnatafuta Mungu? Ni wakati gani ambao mnaomba? Ama tunaombaga mwaka ukianza na tukimaliza tunafunga chapter? Vile tunavyofunga chapter ndivyo tutapita kwa mapito magumu na mazito. Lakini tukikosa kufunga chapter cha maombezi, nguvu za Mungu zinajaa ndani yetu. Hata majaribu yakija kama dhoruba, tunainuliwa juu, tunapaa kama tai, tunapata ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Je, wewe una roho ya maombi ama una roho ya kulala? Una roho ya kuteta? Una roho ya kunung'unika? Una roho ya ubishi? Ni nini kilicho ndani yako? Kile ambacho si cha Mungu leo, wakati kuona unaposema kwa madhabahu, mwambie Mungu king'oa na mizizi. Bwana Yesu apewe sifa. Tujazwe roho ya kuomba, maana tutaona mazao ya ajabu katika mwaka huu. Mimi mwaka jana nashukuru Mungu kwa hiyo neema. Nililala tu nikamuuliza Mungu, niende nikapande? Hivi ngapande mwi. Sikupewa jibu. Niende nikapande. Nina tabia mvua ikinyesha, Mungu unipa ufunuo wa mvua itanyesha, kutakuwa na chakula mingi ama kidogo. Mimi nikawa, na wakati Mungu alinyamaza na mimi nikanyamaza. Dada yangu akaniambia mvua ikanyesha sana, ile ya kivumbi mingi. Kaniambia unajua ni msimu wa mvua, nataka kupanda. Nikamwambia ai, subiri subiri bwana. Kaniambia hapana, huu ni msimu wa mvua. Nikamwambia ni sawa, tinga iko. Kapanda juu ya tinga tukaenda. Mimi nikipanda nilikuwa nacheka shambani nikiwa na yeye. Tukapanda tukamaliza. Hata sijui kama zilimea. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu gani? Unapodumu katika maombi utajua nyakati na majira za kufanya vitu. Utajua hii ni ya wakati huu na hii ni ya wakati ule. Nilijua kwetu Kamtonga tulijichanganya, kukakuja tapeli pasta, wakampea sadaka ya mahindi ya kila kitu mpaka mbuzi. Nikajua raundi hii mtajua Mungu ni Mungu, kwa maana mjapelekea wazazi wenu wa kiroho. Hapa tutakula sote vumbi, lakini pale mbele wale ambao tunaelewa tutaomba Mungu msamaha. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika hilo jambo nikamuuliza Mungu, kwani Mungu ndiye alinijibu akaniambia kana kwamba mimi ni Mungu wa majira na nyakati. Kuna sehemu zile zitanyesha na zile hazitanyesha, lakini mimi hakunipea kama kwetu hakutanyesha. Mimi nikajua kwamba hakuna, na ni ukweli hakuna. Hivi ukitoka hapa unaona mahindi, unaweza chuna mboga shambani, lakini Kamtonga Reverend ni vumbi. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu gani? Hudumu pale hata katika mapito, muulize Mungu, mwambie Mungu, mwaka huu natamani kutembea katika sauti yako na maono yako. Natamani kutembea katika njia zako, ukanifundishe. Maana katika maombi unafundishwa, unaongeleshwa. Ukimaliza kuomba, ukienda kulala, unaanza kuambiwa 1 2 3 4, hii hapana, hii yes, hii ndio imeshika. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiwa katika maombi hiyo wiki ambayo hii inaisha leo, Roho wa Mungu akawa ananiambia kana kwamba kuna roho ya kifafa ya biashara Kamtonga. Nimetumwa kwa biashara za wateule na ilitumwa kitambo. Sasa mimi nikawa, unajua kile nilikuwa naoneshwa nilikuwa sijui. Sasa nikiamka nauliza, kwani hizi ni vitu gani? Nikamwambia asubuhi moja nikaamka nikamwambia Roho wa Mungu, naomba unipe ufunuo, maana hiki kitu sikanishi na sielewi kinaenda aje na ni kitu gani na kimeanza wapi. Na kwani mbona kinaonekana kwangu sana na kimerudiwa karibu wiki nzima. Nikiwa nimeketi, Roho wa Mungu akaniambia roho ya kifafa. Mkianza vitu vikifika vinakufa. Ukishika ukifika pale zinaisha, unaanza tena. Kwa hivyo lazima ukubali kunena roho hii ya kifafa ikaondoke.
Nayo nilijulia kwa sababu gani? Sababu nilidumu katika maombi na kutafuta Mungu na kutaka Mungu anijulishe na nguvu zake ziwe juu yake, ziwe ndani yangu na juu yangu, sababu zikiwa ndani yangu na juu yangu nitapata ufunuo wa mambo makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yakupasa kujua na kumtafuta Mungu, maana katika maombi kuna nguvu na uwezo wa kipekee ambao huangusha kila madhabahu na kila ngome, na Mungu hukutumia. Sister Ngina, najua wewe ni mwombezi. Unajua wewe ni mwombezi. Nashukuru kwa katika uimbaji wako. Uimbaji ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu huwa watu wanapona. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo hivyo mahubiri katika uwezo wa nguvu za Mungu huwa Mungu anatenda. Hata kama kutafunguliwa mtu mmoja ama wawili, Mungu hujitukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo huduma zetu mwaka huu, karama zetu mwaka huu, tukubali siku ya leo, na tunapomaliza maombi haya, nguvu za Mungu zitujae. Haleluya. Uwezo wa Mungu uwe ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumalizie na Matthew 7:7 to 11. Na Mungu atakubariki utakapokubali kufungua moyo wako, masikio yako ya rohoni, na Mungu atakuhudumia.
Mathayo mlango ni wa 7 kuanzia mstari wa 7 hadi 11.
Hadi 11.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ombeni nanyi mtapewa. Yes. Ni katika maombi.
Kwa maana kila ambaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Amen.
Amen.
Patie Yesu makofi mazuri. Leo ukiitishwa kalamu na mtoto wako utamnunulia. Kwani utamwambia akaitishe Amazon? Madam utamtuma kwa Amazon. Si utamnunulia? Mama Helen, ule msichana wako ako university akwambie, mama, unajua hapa nataka hii na hii. Utapigia Reverend ama utatuma? Bwana Yesu apewe sifa. Mama Cynthia, yule msichana wako akwambia, unajua mama, pale na pale kuko hivyo, utanipigia mimi uniambie nitende? Huwezi. Kwa hiyo kama sisi tumo katika nyumba hii, Baba yetu wa mbinguni ndiye baba yetu, Mungu muumba mbingu na nchi ndiye baba yetu. Tuende tuombe, tubishe, tutafute. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua aombaye hupewa, hatuombi ipasavyo. Nikienda kwa Amazon niketi, nilikuwa nataka chumvi. Bibi yake hatajua nilikuwa nataka chumvi. Lazima nimwambie nilikuwa nakuja kuomba ndio alifanya nini? Unajua pastor, zingine tunajidanganya. Biblia ni yani tu ni real. Kwa sababu unaweza sema Mungu anajua mahitaji yako. Biblia inasema njooni tuojiane, tuelezane. Kwa hivyo ni lazima Mama Helen tuketi tuojiane, tuelezane. Lazima usongee mbele za Mungu, muojiane, muelezane. Umwambie ninataka nguvu na uweza. Ninataka unijaze kwa Roho wako Mtakatifu. Unijaze na roho ya hekima na ufahamu na ushauri na uweza. Unipe roho wa kupambanua nyakati na majira. Bwana Yesu apewe sifa. Umeenda umeomba mbele zake Mungu. Wewe unasubiri pastor akuombe. Pastor hajui kile unataka, maana hata hujamwambia. Kwa hivyo hata kuombea nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Ninakwambia kwa sababu hii karama ya uombezi mimi sikuwa nayo, lakini nilipewa tu kwa neema ya Kristo Yesu. Na kwa sababu ya kupewa kwa neema ya Kristo Yesu nimeichezea. Acha nikupe siri hii, usichezee.
Amen.
Usicheze. Na ukikuta ulicheza, kimbia kama Gladys urudi. Kwa maana Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Yes. Amen.
Kwa Kwa sababu mimi kiwango cha kuomba vile nilijazwa na maombi mimi sijuagi. Na vile Roho Mtakatifu alinipa kudumu katika maombi sikujua. Na vile nilitoka, niling'oka, nikatoka. Unajua kuna nafasi ya Roho Mtakatifu. Wakati Roho wa Mungu anakwambia natamani uombee hii na ukatae. Si eti ukatae, ukae tu na usahau mama ile. Unajua Roho Mtakatifu huwa anazima hiyo. Wakati unaonyeshwa vision ya mtu, Roho amekupa mzigo wa kumwombea, lazima ufanye hiyo kazi. Mimi nilikuwa mbishi kwa sababu mimi kwa upande wangu, acha nipeane ushuhuda na Gladys Kambua. Mimi Mungu alinipa karama ya uombezi ya kuombea wachungaji, na nikawa mbishi, siwaombei. Nilipewa vitu vitatu: niombee wachungaji, niwe nikiombea kanisa na niwe nikiombea Israeli. Sasa nauliza, hizi wachungaji wanastahili waniombee, mimi niwaombee? Hapana. Israeli ni taifa tajiri, siombi. Kanisa naangalia nasema hii pastor si ataombea kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe katika ile yale mawazo yangu na tabia zangu, Roho wa Mungu anatoka pole pole, anakimya, ananyamaza, kwa sababu ile ni huduma alinipea nifanye. Wewe umepewa huduma gani katika hii madhabahu? Labda mimi sijapewa kuombea madhabahu ya House of Abundance Grace, labda nimepewa kuombea kuhani. Kwa hivyo nikikupitia yeye madhabahu inafanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Labda wewe umepewa kuombea kanisa, ulitoka ama bado unaombea ama unaubishi? Bwana Yesu apewe sifa. Turudi katika hali ya kiungu ya maombi, maana pasipo maombi hatuwezi. Pasipo maombi hakuna nguvu za Mungu. Hata ukuje uhubiriwe Sunday upokee neno, utaangalia Isaya haizai, kwa sababu hakuna maombi. Hujaeka maji ile neno ambayo neno ni Mungu mwenyewe amezungumza, naye anatamani uzungumze na yeye. Bwana, umeongea na sisi leo, umetuambia tudumu katika maombi, nami nimekuja mbele zako, unijaze nguvu mpya na uwezo mpya kwa jina lako takatifu. Roho Mtakatifu anifundishe kuomba. Je, una wakati na wasaa na Mungu na Roho Mtakatifu? Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka jana nilikuwa naongea na jamaa mwingine, nikamwambia mimi pasipo maombi raundi hii, kwa maana ningekuwa nimeomba singekuwa jinsi nilivyo, lakini kwa sababu roho ya gundua kuna roho ya upinzani, yaani roho ya Uajemi, ikiangalia ikiona umeomba sana, itumi ya tuteto baute ama maneno maneno hayana mwanzo na mwisho, unakata ile maombi. Usikate mwaka huu. Bwana Yesu apewe sifa. Piga piga, omba usiku na mchana. Ukisikia kuomba mwalimu ukiwa darasani unafundisha, wacha roho augue ndani yako ukifundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Uko katika biashara unauza, Roho wa Mungu anaongea ndani yako, anaugua, anaomba. Wewe acha ombe, wewe uza tu. Uko shambani unapalilia mahindi ama unapanda, Roho wa Mungu anaugua, mpe nafasi afanye hiyo kazi. Haleluya. Jacob, uko pale kwa migodi, unachoronga, unapiga mwamba, Roho wa Mungu anaugua ndani, mpe nafasi afanye. Labda katika hali ile unasikia anaugua ndani yako, anakupa direction. Mwana isilaba via meba. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe jamaa pitia hapa, mawe yako hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mioyo yetu tukubali Roho wa Mungu, yaani atujaze na maombi yasiyokoma, yaani maombi ya kuomba usiku na mchana. Hata kama utalala ukiomba usiku wote, wewe omba tu, mwambie Roho Mtakatifu tuna twende, twende tu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na Mungu awabariki. Na Mungu awatie nguvu katika mwaka wa 2026. Vile ulikuwa unaombaga, ongeza.
Amen.
Tumeambiwa vijana, tumeambiwa hata kama uko beautiful sana, uko handsome, kama uombi wewe ni nyanya mzee, yaani umezeeka uso. Kwa hivyo roho ya ndani imezeeka, imekunjana. Unajua wakati mtumishi anaongea, chukua ufunuo. Yaani mtu wa ndani amezeeka mpaka hata ni wa kugeuza.
Haleluya. Na ndiposa tunaangulia mikono kibaya. Wanarika, mna kipindi kigumu chenu cha kuomba na kutafuta Mungu, kwa sababu Mungu anatamani kuwatumia wakati huu, anatamani kujitukuza ndani yenu, anatamani kufanya ishara na miujiza, yaani anatamani awatumie. Yaani sisi Wayahudi ambao hatuna masikio ya kiroho, nyinyi muwe na masikio ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua tumekaa kwa dini mpaka tumekomaa, mpaka tuko na upinzani na roho wa Mungu, lakini wanarika wako na wepesi wa kushika. Wewe ukishika, nyunyizia maji ambayo ni maombi. Haleluya. Wewe dumu katika kufunga na kuomba, mtafute Bwana naye Mungu atadhihirisha. Asante. Karibu mtumishi.
Naomba nimlete our brother Godwin uweze kuomba sababu ya hilo neno, alafu tuweze kumaliza.
Amen. Thank you Jesus. Unaweza simama miwili. Hili ni neno la kila mtu, sio neno la mtu mmoja. Mungu ametukumbusha tena kuhusu kuomba, maana anataka kutupatia nguvu. Nataka uongee na Mungu jinsi ambavyo umeelewa hilo neno kwa jina la Yesu Kristo. Ongea na Mungu, ongea na Mungu. Unahitaji nguvu, unahitaji nguvu za Mungu, unahitaji nguvu za Mungu, unahitaji nguvu za Mungu kuongoza hiyo familia. Unahitaji nguvu za Mungu kufanya kazi ambayo Mungu amekuitia. Unahitaji nguvu za Mungu kufanya hiyo kazi Mungu alikupatia. Unahitaji nguvu za Mungu kufanya hiyo biashara. Unahitaji nguvu za Mungu, na tunapata hizo nguvu kama vile mtumishi wa Mungu amesema kupitia kuomba. Nataka uinue sauti yako kwa Mungu, inua sauti yako kwa Mungu. Unaomba nguvu za kuomba, nipatie neema niweze kuomba. I want to pray like never. I want to wait upon you, Lord. I want to wait, to wait, to wait, that I will not be in a hurry to leave the presence of our Father. I will not be in a hurry. I will wait. I will wait in the name of Jesus Christ. Malizo toparie de beli. Aliprekusataya. Entu salie bereto. Yesu akaongea na mitume akawaambia, kabla hamjaenda kuhubiri, ni kweli nimekaa na nyinyi. Kabla hamjaenda kuanza kuhubiri, ngojeeni na wakati Roho wa Mungu atashuka juu yenu, mtajazwa na nguvu za Mungu. Alishalie beretos. Maandiko yanasema, the disciples, they were waiting, they were waiting, they waited, they waited in prayer, they waited in prayer, they waited in prayer. They were praying at the upper room in Jerusalem. Manteli kapaparos, are sataya kata, lebo sataya. Father, I pray that Lord, that you will guide us as a church. Alikusa, ensu liparatos, in prayer kapaya, eriete periatapa, erieke periatata, arente lieberetos. We will not tire. We will not tire. We will pray. We will pray. We will pray. We will pray. Hata tukitembea tutaomba. Oh, shataya.
Hiyo neema ya kuomba ije juu yetu, hiyo neema ya kukungojea ije juu yetu kuanzia siku ya leo. Bwana, tukaombe. Sala barataya Nentos Relebesiatapa Erielebesiatapa. I pray for the strength to pray, the strength to pray, the strength to pray, the strength to pray. Kapariata lebo satakatapa. Ambia Mungu akupatie neema mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu akupatie neema uombe. Neema, neema uombe mwaka huu, uombe neema mwaka huu uombe. Hiyo hali inaweza badilika. You need just to pray. Pray kaparasatapa. Lepreketeketeperetos. Asakatakatapakatos. Ereketebreto. Labaradakabosia lebereta. I declare as we pray, Father, you will cover us with your power. You will clothe us with the garment of power. In the mighty name of Jesus, you will fill us with your power. You will fill us with your power. You will fill us with your power as we pray. In the name of Jesus Christ.
Sema uwepo wako Bwana, uwepo wako, uwepo wako Yesu.
Thank you.
Sema uwepo wako Yesu wangu,
Abo satakata.
uwepo wako Bwana,
Releberetosiata. Labagada barabosiata.
sema uwepo wako Yesu.
Rakata babosiata pe. Oh, shalabarande bedusia.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako,
Father, let your presence come with us to pray like never.
uwepo.
In the name of Jesus, oh God.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako.
Name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Hakuna jambo ambalo haliwezi badilika kama wewe umeelewa kuomba. In the name of Jesus. Father, I pray, let your power sit upon us. Let your power sit upon us. Let your power sit upon us. Let your grace be upon us. The grace to pray. The grace to pray. Naomba hiyo neema ikakalie mama hapa. Naomba hiyo neema ikakalie mzee aliye hapa. Hiyo neema ya kukungojea kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo neema ikabebe kijana aliye mahali hapa. Baba Mungu akakutafute usiku na mchana kwa jina la Yesu Kristo. Baba, neema yako ikatubebe. Neema yako, uwezo wako Bwana ukatubebe kwa jina la Yesu Kristo. Labo shata ya labahande yafike kwangu moyo uli salabakos
Ni miti ninaona mbele yangu. Tazama, ni miti mirefu ninayoiona mbele yangu, na tazama ile miti imepandwa na ngapi ya kama futi 5,
salabos.
na ni miti ambayo iko evergreen. Na sauti inanijia ikisema ya kwamba wakati mmoja miti hii ilikuwa miche midogo, na ni mimi Mungu mwenye uwezo kuikuza na kuwa kiwango hiki. Na hivi ndivyo nitakavyofanya wanangu katika maisha yenu. Katika udogo na uchache wenu, tazama ndani yangu kuna nguvu ya kuwakuza ili mkapate kuwa miti mikubwa iliyo na utukufu, asema Bwana.
Thank you, Lord. Thank you, Father. Shalabakuza ibaratus. Oh, Shalabahan. Shalabakuza Barakuza. Relebosaya. Shatalabagandi.
The Spirit of the Lord is speaking to the church. There are people who are living with fear. Kuna watu wanaishi na hofu. Hata sasa haujui ni kitu gani kitakachofanyika. You have a lot of memories. So you are expectant that anything bad can happen at any time. I feel the Spirit of the Lord speaking to somebody. Ya kwamba Mungu anataka kupe uhakika ya kwamba He is the God who is with us. Ni Mungu aliye pamoja na sisi. Hakuna uovu utakaofanyika mbele zako, kwa sababu ni Mungu atakayetembea akiwa mbele zetu. Nasikia tu Mungu ananiongoza ya kwamba kama uko hapa na kuna jambo linasababisha uishi katika hofu, hata mida ya usiku unajikuta moyo wako ukiwa na hofu. We want to pray for you. We want to lay hands upon you. Ya kwamba kuanzia leo usiishi na hofu. Mungu akutangulie, Mungu akupiganie vita vya kiroho na vya kimwili. Bwana akakupiganie. It doesn't matter how many people can speak against you. Lakini Bwana anataka kuzunguke na ukuta wake wa moto ili huwe salama. Ulinzi wa Bwana huwe juu yako. Kuna watu maisha yao na jamii zao ziko na mianya ambayo you sense at any time the devil can come in. Mungu anaenda kuziba hizo mianya. God is going to close those doors in Jesus' name. Uko hapa, wewe ni mtu aina hiyo, just come forward. We want to pray for you. Tunataka tukuombee ya kwamba Bwana kuondolee hofu zote. Bwana kupe uhakika ya kwamba uko salama mikononi mwake. You are safe in his hands. In Jesus' name.
Ajabu, wastahili sifa,
Wewe waja wastahili sifa, wewe waja wastahili sifa,
wastahili sema wewe wajabu, shaka ya lalabo, wastahili sifa, wastahili sema wewe wajabu,
wastahili sifa, wewe waja wastahili sifa,
sema wewe wajabu,
waja wastahili sifa, wewe waja.
wewe Bwana wastahili sifa Yesu,
Naomba tafadhali wahuduma wote njoni mwanze kuwekea watu mikono. Wahuduma wote tafadhali come forward and lay hands upon these people.
sifa Bwana,
Brother Joshua, wekeni hawa watu mikono. Pray for these dear ones in Jesus' name.
sema wewe
Oh, wewe wajabu,
wastahili,
wewe
unatawala milele Bwana,
wastahili sifa,
sema wewe wajabu,
wajabu.
Katika jina la Yesu. I rebuke you now in the name of Jesus. I rebuke you now. Get out. Piga nduru ukiondoka. Naachilia moto juu yako. Naachilia moto juu yako. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire. Mwili wote naachilia moto. Wote. In Jesus' name. In Jesus' name. You are free in Jesus' name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus, I set you free. I set you free in Jesus' name. I set you free in Jesus' name. In the name of Jesus. In the name of Jesus, I set you free. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Be free from every fear in Jesus' name. Be free in the name of the Lord. In the name of Jesus, I set you free. I set you free in Jesus' name. In the name of Jesus, I set you free in the name of Jesus. I set you free in the name of Jesus. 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 Ajabu wastahili sifa, wewe wa ajabu wastahili sifa, oh, wewe wa ajabu wastahili sifa, wewe wa ajabu wastahili sifa. Father, in the name of Jesus, achilia ujasiri wako Bwana, ulinzi wako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus, I set you free. I set you free. Na kuweka huru kutokana na kila hofu. Kuanzia sasa nakatisha kila mfuatilio katika jina lako.
Wewe ni wa ajabu, wewe ni wa ajabu, wewe ni wa ajabu. In the name of Jesus.
Ninafuta jina lako katika maktaba ya familia na kutenga na damu ya familia na kutenganisha na kila uovu na kuunganisha na damu ya Yesu.
In the name of Jesus.
Uwe salama katika jina la Yesu. Be free in Jesus' name. Be free. In the name of Jesus, I set you free from that. Mwanangu, uwe huru katika jina la Yesu. Kila silaha zote, kila minyororo yote, kila mfuatilio na kutenganisha katika jina la Yesu. I lay my hands upon you as a sign of deliverance, as a sign of redemption. I set you free, I separate you from every bondage in Jesus' name. In the name of Jesus, we can raise up our hands above our hands as we declare a blessing over each and every one in Jesus' name. My heavenly Father, thank you for your anointing. Thank you for your power in our midst. Lord, I want to bless these people in Jesus' name. They came here expecting something from you. Lord of mercy, let them come out of this house full loaded of your power. King of glory, there will be a terror to every power of darkness from any area they come from. In Jesus' name, my dear Lord, natangaza wakitoka hapa wawe na utisho pekee katika jina la Yesu. Minyororo yote imevunjika, nira zote zimeondoka. Ninatangaza rehema na neema zako juu yao katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kila mmoja wetu aseme amen.
Sema amen. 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 Amen.